Hapa. Kwa nafikiri Matola Dejan, nilitegemea mashabiki wa Simba ndo walipaswa kuwa watu wa kwanza kumlinda zaidi kuliko kutengeneza lawama. Simba wanapaswa kujua kitu kimoja. Kwa miaka 4 ni kama ilivyokuwa kwa Ali Kamwe. Kwa miaka 4 Simba walikuwa katika ubora, walijitenga sana na timu nyingi za Tanzania. Hawa wenzao wakawa wanapambana kufika pale. Wamefika pale walipo. Kwa hiyo upaswa kuongeza lawama, unapaswa kuongeza jitihada.
Kama hapo linki imekujaje? Kama Ali Kamwe.
Niulize swali mwandishi.
No, Ali Kamwe kuna vitu vingi kama sikiliza, kuna vitu vingi Ali Kamwe mimi ni role model kwake.
Mashabiki ngoja tuulize maswali. Mchambuzi, tukuulize maswali technical sasa. Umesema Simba wali dominate miaka 4, hawa wenzao wakapambana wakafika pale. Mashabiki wa Simba wanataka kuambia kwa miaka 4 imewatosha. Wao lengo lao hii timu itawale tu kama Bayern Munich. Iende miaka 9, miaka 10, sio tatizo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini wewe unasema kwamba miaka 4 wasilaumu mwaka wa 5 kwa kukosa ubingwa?
Inamaanisha kwamba yani huu ni mwaka wa 4, right? Wanachopaswa kukiongeza ni nguvu na jitihada, kwa sababu kuna ups and down katika maisha.
Kuna nini?
Kuna ups and downs, yani kwamba katika maisha uoga wanasema kwenye principle ya DNA ya mafanikio ya clubs ni kama miaka 5. Yani klabu yote, fuatilia klabu nyingi duniani, yani miaka 5 alafu itaanza upya. Sasa katika vitu ambavyo timu tunazisifia sio kwenye ku retain, ni kwenye ku recover. Yani tukitaka kujua ubora wa timu, yani pale ambapo kuna changamoto, namna ambavyo mtaweza kucounter kutoka katika ile downfall mliokuwa nayo, yani pale kwenye poromoko, si umeelewa?
Punguza kizungu mchambuzi.
Ndio kwa maana kwamba tunapimaje ubora wa paa ni wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo tunataka kupima sasa hivi ubora wa Simba katika changamoto hizi ngumu. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji backup ya mashabiki, si ndio?
Sema hilo paa nazungumzia la nani kaka? La kwako au?
La Simba. Kwa hiyo nafikiri kwa maoni yangu mimi, Simba wanapaswa kuwa watulivu katika wakati huu na kuamini kwamba wapinzani wao wamejitahidi, wamefika walipo. Wao wanachopaswa kukifanya ni kuprove, yani kuisukuma zaidi timu izidi kwenda juu na sio kuanza kumtafuta mchawi kwamba oh, sijui huyu kafanya hiki kafanya hiki, kwa sababu hata kipindi hiko ambacho walikuwa vizuri bado kuna mistakes zilitokea. Unakumbuka kuna msimu Simba alitoka kwenye robo finali akaja kwenye hatua ya kwanza akatolewa.
Sikumbuki.
Wakatolewa na Red Songo, na kukumbusha ndugu afisa habari.
Ah, nimekumbuka.
Msimu uliofuata waliweza kufanya nini? Kuja wakafika mpaka robo finali. Kwa hiyo inawezekana hata msimu huu inawezekana tu ni sehemu ambayo msimu uliopita wali drop. Msimu huu wanaweza kawa muonekana wameanza vibaya, lakini still wakamanage kwa sababu ni mechi za wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo tutegemee kwamba maybe msimu huu wanaweza wakarejea katika ubora wao, ndugu afisa habari.
Na pia inavyosemekana mnavaa miwani yote kuwa ni shida.
No, tofauti yangu mimi na yeye, mimi nilikuwa Misri, yeye alikuwa hapa.
Na ulichoenda Misi, ngoja ndio hicho ambacho mmetuletea leo.
Tunamwacha, tuondoke.
Uko Misi mmepokaa.
Yeah. Of course umeona kwa sababu
Watu waliokaa Afrika si umeona lakini. Una la kuongeza?
no walikuwa viki, lakini ngoja sikiliza ndugu afisa habari.
Ah, asante. Ali Kamwe la mwisho.
Anakuacha wewe.
Royal kama
Ambacho naweza nikisema hapa, Dejan Jojovic sio mchezaji mbaya kama ambavyo watu wengi wameondoka wakifikiri hivi. Changamoto pekee ambayo anaipitia kwa jinsi ulivyomtazama, ni mchezaji mzuri kwenye ku create space, anajua kutengeneza nafasi kwa sababu ana proper movement kwenye eneo la mwisho. Sasa wachezaji wa aina ile duniani kote, ili wawe na madhara wanahitaji service, yani wanahitaji huduma nyingi za mipira kwenye eneo la mwisho. Sasa ndiyo kazi ya mwalimu kuchagua kama utatengeneza timu kwa ajili ya Dejan afunge magoli, kwa maana timu sasa imzunguke ku create nafasi nyingi kwenye eneo la mwisho. Kwa nature ya ligi yetu ilivyo, tukizungumzia wapinzani na miundombinu ambayo tuko nayo, ziko moment ambazo hautahitaji striker ambaye atahitaji service tu kwenye box. Hitaji striker ambaye anahitaji kugombea mipira ya juu, anahitaji kushinda mpira, kutengeneza second balls. Kwa hiyo Dejan ukimwangalia kwa engo hiyo utaona kuna vitu anatakiwa improve kwa ajili ya kuadapt na mazingira ya ligi ambayo tuko nayo. Lakini nishamalizia kaka.
Hivi unaweza kumjaji mtu mchezaji kwa dakika chache ambazo amecheza Dejan?
Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Man United kwa mchezo mmoja ambao alicheza akiwa Sporting na Manchester United. Kwa hiyo tactical observation ya mchezaji Haihitaji muda mwingi kuinotice. Sisi tunakwenda kutazama mchezaji peke yake ana vitu gani. Ndio maana nimekwambia ukiangalia ile mechi hakupata huduma nyingi, alikuwa na touch mbili tu kwenye ile mechi, touch mbili au tatu. Lakini tumeangalia muda ambako Simba ilikuwa inashambulia alikuwa anafanya nini. Muda mwingi ulimuona alikuwa anajaribu kucheza nyuma ya migongo ya mabeki, kujaribu kutafuta zile through ball za viungo aweze kuscore. Moja ambayo alipata ndio goalkeeper alicheza. Kwa hiyo ukipata vile unagundua ni mshambuliaji wa namna gani, anahitaji huduma za namna gani aweze kuwa na impact. Kwa hiyo kutokea pale kazi inarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu anamtengenezaje Dejan aweze kuwa na madhara. Sio ndio maana nimesema sio unatengeneza mjumuiko wote kwamba ni atafeli au ata nini, hapana. Pale unachukua kama sehemu ya kusema nini tunakwenda kuimprove kwenye uwanja wa mazoezi aweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano mchezaji Kipre Junior ameonekana leo, watu wote wamekubaliana ni mchezaji mzuri, si ndio? Kwamba mchezaji mzuri, ana movement nzuri, ana madhara kwenye eneo la mwisho hivi na hivi. Ni kwa sababu ya kile ambacho amekiona. Even a second ukimpa tu mchezaji utaona kwamba kuna kitu ambacho yuko nacho na tunahitaji kuboresha kitu fulani. Kwa hiyo kwa Dejan, kwa opinion yangu, sio mchezaji mbaya wa aina hiyo. Kuna changamoto anazipitia, kwanza kuadapt ligi yetu, mazingira ya nchi vile vile. Unajua hata kwenye mechi ukimwangalia body language yake ni kama mtu ambaye anacheza team tofauti na wenzake. Hata communication ile engagement na wenzake ilikuwa haiko vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuimprove kwenye technical issues mpaka aje kuwa na impact ya asilimia kubwa kwenye kikosi. Sababu unajua Simba wanakwenda ku replace washambuliaji wawili ambao wameondoa, akiwemo Meddie Kagere ambaye katika misimu minne amefunga magoli zaidi ya 60 katika michuano yote. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, yani huwezi kuja kwenye timu ambayo inamuondoa mshambuliaji namna hiyo alafu wewe usijadiliwe. Lazima kuna kitu utajadiliwa kwa sababu ya ambaye ameondoka. Angeondoka mtu ambaye ni kwa mfano Dani Selenkuma alivyoondoka, alafu ukaja wewe, matarajio yanaweza yakawa sio makubwa sana. Yikpe alivyoondoka Yanga bado watu hawakuwa, kwa sababu hakuna standard ya kumeasure, si ndio? Lakini ukija kwenye timu ambayo striker aliondoka 60 plus goals kwa misimu minne, lazima utaulizwa huyu ni mtu sahihi wa kuvaa hivi viatu, kwa sababu kuna alama imeachwa kwenye hiyo nafasi.
Sawa, swali langu la mwisho, miongoni mwa majina ambayo yanatembea sana kwamba unakwenda kurithi viatu vya Hassan Bumbuli ni wewe. Taarifa hizi zikoje? Ni kweli umeonyesha nia hiyo ya kuhitaji nafasi hiyo?
Na tayari ushakuwa mwanachama.
Mimi nawashukuru ndugu zanguni kwa interview nzuri.
Hivi ni kweli anaweza akaingia katika timu yenu ya Unga Unga Mwana? Mashuti matatu, goli 2 amewafunga Simba katika timu yenu ambayo juzi ilikula goli 4. Anaweza kaanza kikosi cha kwanza?
Timu gani?
Mayele iliyofungwa goli 4.